Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, hasa hasa katika jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili pamoja na kuunga familia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budullaha, muabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'an, na wala msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote na yoyote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wabidhil qurba, na vile vile jamaa zako wa karibu watakiwa uwafanyie wema, bimaana matendo yako yawe mazuri na maneno yako yawe mazuri. Wabidhil qurba waliyatama, na vile vile mayatima watakiwa wafanywe wema. Walmasakin, na vile vile maskini watakiwa wafanywe wema, kwa sababu hawa ni katika familia yako. Wajari dhil qurba, na jirani zako wa karibu, na majirani wa karibu watakiwa wafanywe wema. Ndio Mama Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nina zawadi moja nimepata hii, nina zawadi moja nimepata, na mimi nina jirani zangu wawili, na jirani zangu hawa wawili wote ni vipenzi kwangu mimi, hakuna ambaye kamzidi mwenzake. Sasa nina moja tu, haitoshi kuwapa wawili. Je, nimpe yupi mwanzo? Na majirani wawili na wote hawa ni vipenzi kwangu mimi. Mtume akamwambia, mpe yule ambaye milango yenu imekaribiana, yule ambaye mlango wake na wako upo karibu, basi kwanza muanze huyo, halafu ndo afuatiwe mbele. Wajari dhil qurba wajari ljunubi wasahibi biljambi, na vile vile rafiki yako kipenzi, rafiki wa ubavuni, rafiki ambaye mnapanga mambo yenu, mnashauriana mambo yenu, lazima hawa wafanywe wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmagharibi, sio wema tu peke yake kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi, bimaana kuswali, sio wema kuswali peke yake. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba. Wema anatakiwa ufanye mwanadamu, wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, atakiwa asaidie, awape mali jamaa zake wa karibu, tena kwa kupenda, awasaidie watu wake wa karibu. Waliatama, na vile vile mayatima watakiwa wasaidiwe. Mayatima lazima waangaliwe. Leo inafikia hatua Waislamu kuna majumba ya kulelewa mayatima, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza fadhila za kumlea yatima. Mwenye kupapasa kichwa cha yatima tu kwa mahaba na mapenzi, kupapasa kichwa chake yatima kwa mahaba, kwa kumpenda, basi kila unywele unaandikiwa thawabu. Leo watukufu wa Kiislamu kuna majumba ya kulelewa mayatima. Watukufu wa Kiislamu, hii ni aibu kubwa sana kwa Waislamu. Waislamu, hii ni aibu kubwa. Allah anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamfahamu yule ambaye anaikanusha, anaipinga siku ya kiyama, bimaana hakuna kiyama. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamnyanyasa yatima, hana habari ya yatima, ni yule ambaye hana habari ya yatima, hamshughulikii yatima. Na hii watukufu ni hatari. Yuko misikitini huko, inafikia hatua kila mwaka ndio utasikia kuna michango ya mayatima, mwaka hadi mwaka ndio kuna michango ya mayatima. Watukufu wa Kiislamu, laiti mtu angejua umuhimu wa kumlea yatima, leo kusengelikuwa na majumba ya kulelea mayatima. Kila Muislamu angechukua yatima mmoja akawa analea katika nyumba yake. Lakini hii ni hatari kubwa Waislamu, mghafala umetukumba Waislamu. Leo kuna majumba ya kulelea mayatima, leo kuna majumba ya kulelea wazee. Mtu angejua umuhimu wa kumlea mzee, wa kumtunza mzee, wallahi kusingekuwa na majumba ya kulelea wazee. Leo kuna majumba ya kulelea wazee, na hali ya kuwa mtu ana watoto wake ambao kawazaa, kuna majumba ya kulelea wazee. Watukufu wa Kiislamu, hii ni hatari kubwa Waislamu, hii ni aibu kubwa, na huu ni mtihani mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatama walmasakin, na vile vile maskini. Maskini ni katika familia yako, maskini ni katika familia yako. Lazima Muislamu awaangalie sana maskini, na kuna hatari ya mtu kukosa kuwasaidia maskini kwenda katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale watu wa motoni, watu wa peponi ambao waliwauliza watu wa motoni, masalakakum fi saqar, Ni kitu gani ninyi ambacho kimewapeleka katika moto mkali wa Sakar? Qalu lam naku minal musallin, wakasema sisi jambo la kwanza tulikuwa hatuswali.
Walam nakunu nut'imul miskin, na vile vile tulikuwa hatujihimizi katika jambo la kuwalisha maskini. Tulikuwa hatuna habari ya maskini. Kwa watukufu wa Kiislamu, huu ndio Uislamu. Uislamu sio kuswali peke yake. Uislamu una mambo mengi. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, Allah anakataa, sio wema peke yake. Kuna mambo mengi haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ayafanye Muislamu, ayafanye mwanadamu, na huu ndio Uislamu. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasailina, na wale ambao wanaomba hali zao si nzuri, sio omba omba. Kuna wanaoomba na kuna omba omba. Omba omba Mtume kakataza, kaika makatazo makubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wanaomba omba. Lakini mtu kaomba hali yake ngumu, hali yake nzito, huu lazima atakiwa aangaliwe. Na wale ambao wamejizuia hawaombi, kuna wengine hali zao mbaya, hali zao ngumu, lakini hawawezi kuomba. Hawa lazima Waislamu wafikirie Waislamu wenzao, na huu ndio Uislamu. La yu'minu ahadukum, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatoamini imani ya kweli mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu lile ambalo yeye analipendelea katika nafsi yake. Ikiwa wewe unapenda uishi vizuri, basi vile vile umpendelee ndugu yako Muislamu naye anaishi vizuri. Kama wewe unapenda kula vizuri, lazima umpendelee ndugu yako Muislamu naye ale vizuri. Huu ndio Uislamu ambao kaufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa masikitiko makubwa sana tumeghafilika Waislamu, tumeghafilika Waislamu. Leo tumekuwa hatupendani Waislamu, leo tunabughuziana, kila mmoja anamuona mwenzake ni adui. Akipata mtu mtihani mwenzake yeye ndo anafurahi, yeye ndo anacheka. Jirani yake kapata mtihani, yeye ndo anafurahi, anacheka. Nabii Daudi alimwomba Allah amkinge na jirani kama hiyo. Wa a'udhu bika min jari su'i, Allah nakuomba unikinge na jirani mbaya. Idha raa minni khairan ankara, jirani ambayo akiona mimi mambo yangu yanakwenda vizuri, mambo yangu yako vizuri, yeye anachukiwa. Wa idha raa minni sharran adaha, lakini akiona nimekumbwa na mambo mabaya na mashaka na matatizo, yeye anafurahi. Basi jirani huyo Allah nakuomba uniondoshe, kwa sababu Waislamu watatakiwa waishi vizuri, Waislamu watakiwa wapendane, Waislamu watakiwa wasaidiane. Na kama mambo hayo wangeyafanya Waislamu, basi usingesikia mtu kulalamika kuwa ni maisha ni magumu, kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kupata kuwasaidia wenzi wao, lakini mtu anaona leo ule uwezo ambao yuko nao ni ujanja wake, ni akili zake nyingi, anajiona kama yeye ndo ana akili nyingi, ana maarifa makubwa, ndio kapata uwezo. Yule ambaye hana kitu anamuona kuwa ni mzembe, kapitwa na wakati. Inakuwa Waislamu, hii ni hatari kubwa. Kwa hiyo Uislamu, watukufu wa Kiislamu, Uislamu lazima Waislamu wawe kitu kimoja, lazima Waislamu wasaidiane, lazima Waislamu wapendane, kwa sababu ndivyo ambavyo ametuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maskini, mayatima, hawa wote wamewekwa katika familia yako. Hii ni familia yako, hii ndio koo yako. Ukijisahau hapa ukaona haya mambo hayakuhusu, itakuwa ni mtihani mzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamutu, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Na Mtume anasema kullu binadamu khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wa khairal khata'in tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfikia akaudharau, ukapitia huku ukatokezea huku, basi mtu huyu anastahiki kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum 'anil thalatha wa yanhaakum 'anil thalatha, ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.